Mdogo, kwa sababu ulinzi wa kisheria unakuwepo. Kwa hiyo tujitahidi kumilikisha ardhi hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kuwasikiliza. Ningependa wakati mnasema mseme yanayowasibu kwa ufupi. Tuko wengi lakini tutaisha wote. Mimi wasili katika mikutano hii, mseme ukweli kama mna vielelezo, tutaliamua. Lakini wale ambao walishakwenda kwenye mikono ya sheria na wana hukumu za mahakama, fateni uamuzi wa mahakama. Mimi hapa sina uwezo wa kubadilisha hukumu zenu za mahakama. Msinijaribu hapa kwa kuniambia hakimu au baraza la ardhi limesema hivi, naomba waziri ubadilishe. Sina uwezo wa kubadilisha. Hakuna mtu yeyote ndani ya jamhuri hii wa serikali ana uwezo wa kubadilisha hukumu ya mahakama. Hata hapa Iringa kuna mambo mnafanya. Wako watendaji ambao wamejisahau, hawajui wako kwenye awamu ya 5, bado wanafanya kazi kizamani. Hamtumii muda wenu mwingi kufanya kazi za kuhudumia wananchi. Wakati hapi hapa RC anazunguka kutatua kero za watu, sisi tunajua baadhi ya watendaji wa serikali wa sekta ya ardhi wanatumia ofisi za serikali kufanya na muda wa serikali kufanya kazi zao binafsi. Wako wengi. Jana imetoka Arusha nimewakuta. Wakipata kazi, mwananchi anataka kufanya transfer, badala ya kumsaidia afanye transfer yeye pale ofisini ili serikali ipate mapato, anampeleka kwenye ofisi yake, anamchaji milioni 10, milioni 20. Serikali inakosa mapato. Kwa hiyo wako watu hapa, sijui kama RC unawajua, lakini wako watu hapa ambao wanatumia ofisi, lakini ofisi za serikali zimehamishwa kwenye ofisi za mtaani, wanafanya shughuli hizo kwa kupata pesa. Mimi nitamtaja mmoja alafu wengine naweka akiba. Wewe ni mkuu wa idara ya manispaa. Ile ofisi uliyofungua pale kwenye jengo la Kaundama inafanya kazi gani?
Ile ofisi haifanyi kazi za manispaa.
Inafanya nini?
Ilifungua kama consultancy ya shughuli za kawaida za kitaalamu. Lakini sio kwa
Ndio, shughuli za kitaalamu zipi unazofanya pale?
katika sekta mbalimbali, kwa sababu nina knowledge katika mambo ya ardhi kama ardhi, kuna natural resources, usahihishaji wa mahesabu na vitu vingine.
Umeandikisha kampuni?
Ndio imesajiliwa.
Wewe umesikia mimi nakuja, umeondoa lile bango chumba namba 8. Kwa nini umeondoa lile bango? Siku zote Si first floor pale kwa Kaundama goro, chumba cha namba 8. Wako watu wamekuwa wanataka huduma, kwanza lazima wamlipe yeye, halafu ndio waende ofisi za serikali. Anakutwa kule wakati wa kazi, alafu anasema anafanya kazi ya kitaalamu. Wewe ni mkuu wa idara ya manispaa?
Mheshimiwa Waziri, mimi sijawahi kupata kwenye ofisi nikafanya kazi ya
Nasema wewe ni mkuu wa idara ya manispaa?
Ndio.
Haya, mimi nakufua ukuu wa idara kuanzia leo. Huyu sio mkuu wa idara ya manispaa kuanzia leo. Hufai. Hufai kuwa mkuu wa idara. Na nitafanya uchunguzi zaidi. Leo katibu mkuu ataleta barua ya nani anayemkaimisha ukuu wa idara. Mkurugenzi wa manispaa yupo? Hakuna mkurugenzi wa manispaa. Nani kaimu mkurugenzi? Bwana DC upo? Huyu sio mkuu wa idara. Hafai kuwa mkuu wa idara, nitamshusha kila mahali. Hawezi kuwa mkuu wa idara. Huwezi kutumia mshahara wa Dr. John Pombe Magufuli alafu unawaibia watu wake. Mimi nao ushahidi hata watu ambao wamewachaji. Mmoja amemchaji hela kadhaa, nao ushahidi. Mimi sio mjinga kuja hapa kujua mambo haya. Na waliposikia nakuja wameondoa lile bango. Ushahidi mimi nilionao sio wa bango, nao watu hata hapa ndani wangesimama wangesema, lakini tutakudhalilisha bure tu. Leo nakuondoa ukuu wa idara kwa sababu wewe sasa ni mtumishi wa Wizara ya Ardhi. Huna ukuu wa idara tangu ukitoka chumba hiki. Lakini nitafanya na uchunguzi.
Nitawatafuta watu wote ambao wamewachukua pesa kwa taaluma yako uliyoajiriwa na Dr. John Pombe Magufuli. Hizo hela utazitapika na utazirudisha kwenye akaunti ya serikali. Sasa nataka watendaji wote. Wako watendaji ambao ni wapima kwa fani yao, wameanzisha makampuni ya upimaji badala ya kufanya chini ya makampuni ya, chini ya ofisi za wakurugenzi, wameanzisha makampuni yao, wanapimisha watu ardhi kwa pesa. Hairuhusiwi ndani ya wizara. Kama hutaki kazi hiyo, acha kazi, lakini sio kwa wenye wizara yangu. Wako matauni plana wanatengeneza michoro huko mitaani, wanaibia watu. Wako hata wataalamu wa serikali kwenye miradi yenu ya urasimishaji huko, wanaelewana na wenye vitu wa mitaa, wanaongeza bei ili wagawane na wenye vitu wa mitaa na baadhi ya madiwani. Na ndio maana gharama hizi za umilikishaji zinakuwa kubwa, ni kutokana na watu kama hawa wanaanzisha gharama za kuingiza kwenye ofisi zao baadaye kwa mshahara. Wewe ni afisa ardhi kwa taaluma, anzisha hiyo ofisi. Umeletwa hapa kufanya kazi ya wananchi kama afisa ardhi. Kwa nini umeanzisha tena? Unajifanya real estate, sijui manager au unajifanya kila kitu unafanya bila kuwa afisa ardhi wa wilaya. Ungekuja Iringa? Aliyekuleta hapa ni mwajiri wako, kwa hiyo huwezi kufanya. Wewe fanya kazi zako zote kwa mwajiri wako, lakini huwezi kufanya kazi ambazo zingepaswa kufanya ukiwa kwa mwajiri ukafanya zako. Sasa wale wote watumishi wa sekta ya ardhi wanaofanya kama mkuu wa idara ya ardhi na wajua, na nitawatangaza, nitawafukuza. Bora tubaki na watu watatu wanaoweza kufanya kazi vizuri na maskini wa Tanzania kuliko watu wengi wenye tamaa ambao wanafikiri wanaweza kutumia muda wa serikali. Unataka akupitishie mabadiliko ya mpango au unataka kufanya transfer na kuambia ulipe milioni 10? Alafu kodi ya serikali utalipa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu RC, nimetoa hili moja kwa sababu nalijua, lakini ningependa munisaidie. Mimi nisingependa watu wa sekta ya ardhi wahangaike kwa kazi binafsi. Watu wa ardhi wahangaike kwa kazi za kuwasimamia hawa wananchi maskini. Wasitumie muda wao wa ofisini kufanya kazi zao binafsi, haturuhusu. Sasa huyu nimemwona mmoja, lakini nao wengine ana watu wake, wasaidizi wake ambao wanawalazimisha wafanye kazi yake. Sio peke yako mnaingia pale. Mimi mjanja nina kamera yangu pale kwenye ofisi yako. Wewe hujui. Najua maofisa gani wachache ambao unawaingizaga humo wanakufanyia hizo kazi kwa nguvu, kwa lazima, kwa kuwatuma. Nimekuvumilia muda mrefu sana, nilifikiri utaacha. Wewe unafikiri kuacha ni kuondoa bango?